Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sitakuwa mrefu sana, waimbaji. Na sisi wengine wote tusimame. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu wa Mtakatifu, tunakuja mbele zako Mungu wangu. Yesu, nenda ukatutakase kama teenagers. Yesu, nenda ukatakase watoto wako. Tunasambaratisha kila roho za majini, tunasambaratisha kila roho za mapepo. Nenda ukatakase ibada ya Mungu wangu, nenda ukatakase ibada zote Mungu wangu. Nasambaratisha kila roho za kujituma, nasambaratisha kila roho za mapepo Mungu wangu. Nenda ukatakase waimbaji, nenda ukatakase hizo koo zao, nenda ukatakase ibada ya vijana, nenda ukatakase ibada ya watu wote Mungu wangu. Nenda ukatakase pia na wale hawajafika. Wakifika nguvu na utukufu tutakurejesha wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba takuamini.
Uwepo wako Bwana uwe nasi,
Rejesha hakika unastahili. Kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko baridi. Bwana Yesu asifiwe. Afro mchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Kama nione mkono hewani. Kwani hamnioni mkono hewani kama nioni? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kipindi chengine, kipindi cha neno. Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha hata nimeweza kufika katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho tuamini kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuja mbele zako tukiomba utusamee Mungu wangu. Tusamee yale yote tumetenda kinyume na mapenzi yako Jehova. Tunaomba Mungu wangu kaweze kutusamee Masia. Tazama imefika ni kipindi chingine cha neno lako Mungu wangu. Tunaomba kaweze kuwa pamoja nasi Jehova. Neema yako na kibali chako Mungu wangu. Uwepo wako na Roho wako kawe juu yetu Masia. Maana bila wewe sisi hatuwezi Mungu wangu. Wacha kaweze kutuongoza Mungu wangu. Ukatuongoze mwenyewe Jehova. Kuanzia mwanzo wa neno hili Mungu wangu hadi itakapofika tamati Jehova, sifa zote na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Twende katika kitabu cha Zaburi 119. Kuanzia 1.
Amen. Ndasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 119. Kuanzia mstari wa kwanza inasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kila wakati na mtu yote anayesimama katika madhabahu hino anazidi kuelekeza ili ukaweze kuenenda katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena inaambiwa ni heri yule mtu anaendaye katika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama Wakristo tunafaa tufuate sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa tufuate zile amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ametuamuru ili neno sisi tulifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile lote ambalo linaandikwa kwa neno ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunastahili tukaweze kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa heri wazitiio shuhuda zake, tena wamtafutao kwa moyo wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mara nyingi tulifundishwa katika hii madhabahu, ukimtafuta Mungu usimtafute na moyo nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mtafute kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu zako zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote ulicho nacho kaweze kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usio uko mwamini Mungu lakini mahali kwingine wasema huku Mungu sidhani kama mimi ataweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa uweke tumaini lako lote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako wote umwamini kuwa kuna Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue yeye ndo anakufanya uishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumaini lako liwe liko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tena hawakutenda ubatili. Ni heri wao wasitio shuhuda zao, maanake hawakutenda ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamezifuata shuhuda za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakutenda yale mambo ambayo ni kinyume cha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila wamezifuata zile njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu wameambiwa wana heri. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ndo limesema kuwa wana heri. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu linasema kuwa yeye ametuamuru mausia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tukaweze kuyatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha yeyote ambayo mtu anasimama katika madhabahu hino na kuonena maneno ya Mungu, ni Mungu ndiye amemwamuru. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatakiwa tuyatii sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ambao ningependa njia zangu ziwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pengine waweza kutembea ukajiona kuwa mimi ni mkosaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ustahili kujishusha chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nastahili uendelee kujipa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Uendelee kumwomba Mungu ili njia zako zikawe thabiti mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Ndipo mimi sitaaibika Angalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, kisha kujifunza hukumu za haki yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa unapofuata njia za Mungu hautoaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema yeye anawapenda wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wamtafutao kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama umempenda Mungu na umefuata njia zake, basi Mungu hatakuacha uaibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kimoja ni kuwa uweke tumaini lako lote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako wote utumainie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa ni jinsi gani kijana isafishe njia yake, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote hapa hivi tulipo, hata kama si vijana, wengine ni wamama, lakini unaambiwa neno la Mungu ili uwe thabiti mbele zake, hapo ulitii neno lake na ufuate njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi sote, hata kama si vijana, hata kama ni watoto, hata kama ni wababa, lakini hapo utii neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo njia zako zitakuwa kamili mbele zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anapenda yule mtu ambaye angalau pia ana moyo wa kumtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama pengine watenda mambo yasiyofaa, lakini angalau una ule moyo wa kuwa Mungu natamani ungenibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa wewe umejitoa kabisa kwa dhambi kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yafaa uwe na ule moyo angalau kusema mimi nataka Mungu unibadilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumtafute Mungu kwa mioyo yetu yote ili asituache tukapotee mbali na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwenye masikio, mwenye masikio na mwenye kushikililia.
Ameshikililia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine, wakati wa sadaka. Tuamini na tuombe sadaka. Asante Mtakatifu wa Mtakatifu, tunaleta sadaka hizi mbele zako Mungu wangu. Nenda ukazitakase Mungu wangu. Wengine wanatoa kwa sababu ya shida zao, wengine wanatoa kwa sababu ya masomo yao. Mungu wangu, nenda ukawatakase. Wengine wanatoa ni kwa sababu ya shida zao Mungu wangu. Nenda ukatakase na neema yako na damu yako. Nenda ukasambaratishe kila za majini. Nenda ukasambaratishe kila za mapepo. Nenda ukatakase hizo sadaka Mungu wangu. Nenda ukatakase hizo sadaka. Yesu anatoa kwa ajili ya ugonjwa. Wengine nenda ukaponye Mungu wangu. Nenda ukatakase kila mtu mahali hapa kupitia hizo sadaka Mungu wangu. Watapona, watapata kazi na watapasi hadi shuleni Mungu wangu, kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba takwamini.